Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue kwa niaba ya meza kuu hapa uwepo wa imamu mkuu wa misikiti miwili Maamuru na Manyema na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Hamid Masoud Jongo, na tunaye naibu kadhi mkuu. Kwa niaba yenu nyote, itifaki imezingatiwa. Kiwa hakika nilikuwa na maneno ya kusema, lakini wasemaji waliotangulia wamenifilisi nini cha kusema. Narudi tu kusema, kuwakumbusha, na nyinyi mtakubaliana na mimi. Bwana mmoja anaitwa Dalai Lama, yeye ana maneno yake anayasema, when you speak you are only repeating what you already know, but if you listen you may learn something new. Siku zote ukizungumza unarudia yale yale unayoyajua, lakini ukisikiliza unaweza kujifunza kitu kipya. Kwa hivyo changamoto yetu tuibebe kati ya maneno mawili. Kuna neno la Kiingereza linaitwa connection na kuna neno la pili linaitwa activation. Ukiomba umeme, wale wakija siku hiyo kufunga mita na kila kitu wameconnect. Activation ndio ile unaambiwa baadaye uende ofisini kwao. Sasa sisi tujifunze hapo kwamba maswahaba wao walikuwa connected na wakawa activated, na ndivyo alipotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaka mmoja wao amsomee Qur'an, akamsomea mpaka akafika fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi wa jina bika ala haulai shahida yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allaha haditha. Sahaba anasema Mtume akamwambia hasbuk. Alipoinua macho kumwangalia akaona anatokwa na machozi, kwa sababu alikuwa connected na alikuwa activated. Pengine ugonjwa wetu sisi uko hapo, namna gani baada ya kuwa connected tunakuwa activated. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufike huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.